Ladies and gentlemen, boys and girls, karibu katika Tips Safi Safi, au sio? Hii ni VOTENT, mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Mwanamuziki wa Bongo Flava Mo Music ameeleza kuwa Baba Levo alistahili kupigwa na Harmonize, huku akidai kuwa hata angekuwa yeye angefanya hivyo. Mo ameyasema hayo kupitia mahojiano na moja ya chombo cha habari nchini kwa kueleza kuwa inauma sana mtu anapokuwa anakusema vibaya katika utafutaji wako bila kujali changamoto unazopitia, ambapo alidai kuwa Harmonize alikuwa sahihi kumpiga Baba Levo. Ikumbukwe kuwa wiki iliyopita Baba Levo aliposti katika ukurasa wake wa Instagram akidai ameshambuliwa na Harmonize akiwa kwenye moja ya sehemu ya kuchezea kamari. Na ikumbukwe pia Baba Levo tayari pia yushaweza kupata labi la kuweza kumkamata Harmonize kupitia kituo kimoja cha polisi pale mjini DSM, hapa nazungumzia Unyamwezini, Dar es Salaam, kutokana na kitendo hicho hapo hivi ambacho alifanyiwa na Harmonize. Sasa Harmonize na Baba Levo waliweza kukutana klabu katika mchezo wa kamari, na Harmonize anadaiwa kwamba aliweka shilingi milioni 10 na pesa hii hapo yote iliweza kusepeshwa na wajomba. Pesa hii hapo hivi iliweza kutembea na kuweza kuliwa, lakini kitendo hicho hapo hivi moja kwa moja kiliweza kumfurahisha Baba Levo, aliweza kumcheka Harmonize, na Harmonize kitendo hicho hapo hivi kiliweza kumkasirisha sana, kiliweza kumchukiza ile ya atwali zaidi, na kitendo hicho hapo pia kiliweza kumpelekea Harmonize kuweza kumpiga ngumi Baba Levo. Na inasemekana pia Baba Levo katika ngumi hapo hivi ambayo alitembezewa aliweza kujing'ata mdomo na kuweza kutoa supu, aliweza kuchuruzika damu. Umeona bana, na kitendo cha pamoja kwa moja kiliweza kumpeleka Baba Levo pale katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuchapisha chapisho ila hapo hivi, na moja kwa moja Baba Levo hakuweza kukaa chini, aliweza kwenda katika kituo kimoja cha polisi pale mjini DSM Dar es Salaam Nyamwezini kuweza kutoa taarifa hizo hapo hivi na kuweza kupewa labi ya kuweza kumkamata Makonde huyu hapo hivi. Mbali na hivyo pia Hassan Mwakinyo, bondia mkubwa kabisa hapa Tanzania, pia naye aliweza kudrop comment ya kwake akisema kwamba inakuwaje Baba Levo unasumbuliwa na machali na madogo au, hebu fanya manuva hapo hivi uweze kumchukulia hatua Harmonize. Kufuatiwa na tukio hili hapo hivi, mwanamuziki Harmonize hajazungumza chochote mpaka sasa hivi hapa hivi. Kujua unaweza ukadrop comment yako hapo chini ukaniambia kwamba unachukuliaje hiyo wewe, kwa mtazamo wako unalionaje? Utakometisha zaidi. Ukumbuke pia kupitia YouTube channel ya kwetu pale, ukiweza kusubscribe pia utaweza kupata tamthilia ya Siri ya Moyo pamoja na mikasa ambayo iko hapo hivi tu, inakula upepo inapepea tu, kutoka kwa waigizaji kutoka VOT Media ambao ni Nyamagana House of Talent. Wameonyesha vitu vyao hapo hivi, unaweza ukawashuhudia hapo kuweza kujifunza mambo mengi zaidi. Lakini pia tunapewa mashavu na Nyota Driving School ambao wanapatikana pale Rock City Mwanza, kipande cha Mkuyuni. Unaweza ukafika hapo hivi ukawaambia kwamba unahitaji kujifunza ndinga na ukaweza kuwa mwamba wa barabarani. Unaweza ukajifunza pia magari makubwa, magari madogo, pikipiki, bajaji na kadhalika. Pia wanaweza kukufundisha ukawa na wewe mwalimu wa kesho, au sio? Ukafungua kituo chako ukaweza kuwapa ujuzi ambao umejifunza kutoka hapo hivi Nyota Driving School. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, hii ni VOTENT. Tufollow pale Instagram, Facebook pamoja na X kwa habari zote za burudani. Kwa heri kwa sasa.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa Dereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.